Ni Jumanne ya tarehe 15 ya mwaka 2025. Jina langu ni Tryphon Odas nikiwa Tanzania, Kigoma, pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwa ni sehemu ya mataifa ya Afrika Mashariki. Matangazo haya pia yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook ni MTV News DRC na Twitter ama X @MTVDRC, LinkedIn ni MTV News. Na taarifa zetu zinaanza moja kwa moja wilayani Beni ambako mashirika ya kiraia wilayani Beni, Kivu Kaskazini, yametangaza kuanzishwa kwa uchunguzi kuhusu mauaji ya watu zaidi ya 40 waliouawa wilayani Irumu mkoani Ituri katika eneo la Beni, wote wakiwa wakulima. Hii ikiwa ni baada ya watu wanaodhaniwa kuwa ADF kuhusika na mauaji pamoja na kushambulia wakulima wa kakao. Genevieve Kahisilo ni wa shirika la kiraia wilayani Beni akiwa makao makuu mjini Oicha.
Bon, en fait tumeamuka salama kidogo, tumemaliza kuwazika wenzetu ambao walifariki katika karibia maeneo zote, ila kuna tu mwili mmoja ambao umefika jana nao wameizika leo, na gisi tulisema ile juzi kama kulikuwepo na watu 20, 40 na 100, 41. Sasa kwa sasa ni ile ile tu bila ambayo tunao sasa, na kitu kinaendeka ni analysis tuliyofanya kuhusu namna gani mauaji ilipitika. Tumepata nani requisition de formation ya auditeur national kusudi kufanyike na uchunguzi sana kwa ajili ya responsabilite yote ambayo ya wote wanaomiliki masilaha huko, inapokuwa wazalendo, inapokuwa jeshi, wengine wote, kusudi kuwepo na mwangaza ya kufafanua kujua kwa nini adui aliweza kujipenyeza na nini haikupasha nini ambayo ingefanyika haikupasha kufanyika. Na hiyo ndio kazi ambayo tutaingia ndani yake kuweza kufuatilia kusudi kuwe na mipangilio yenye naweza kuleta tena tumaini kwa wakaaji kulingana na jinsi adui anavyotafuta tena kuweza kumiliki maeneo.
Lakini hii requisition ambayo inatolewa na mahakama, muda mrefu watu wamekuwa wakuuawa, hatujawahi kusikia hata kamanda mmoja alikamatwa na kufikishwa mahakamani, japo ukiangalia yale maeneo ya Oicha, Maimoya, hata walikuwa wanaua watu karibu na jengo za Umoja wa Mataifa, lakini hakuna siku moja watu wamefikishwa mahakamani. Hii ikatokea leo kwa nini?
Bo, naweza kuna kuwepo na mapinduzi kwa sasa ya kutafuta kuonesha kama uchambuzi naanza kuenda vizuri katika ma institution ya government baadaye ya kuweza kuwafuatilia maofisa mbalimbali katika jeshi, sababu kuna wale wa jeshi ambao wameweza kujifanyisha kama pia wale ambao hawafuatilii kila mara mambo jinsi inavyowezekana. Tunaamini kwamba kwa sura ya leo kunaweza kuwa pia na hakikisho kubwa, kunaweza pia kuwa na mwangaza mkubwa, na ingine uchunguzi kwa ng'ambo yetu. Kila mara tulikuwa tunafuatilia mambo vizuri na tuko tunajikaza tuangalie nini inaweza kuwa tena changamoto kati yetu, kusudi tuweze kufuatilia kabisa vitu kama inavyofaa, kusudi tuangalie nini inaweza kuwa ya muhimu na kufanyika haraka haraka, kusudi tuangalie jibu yenyewe inaweza kuwa ya lazima kwa kusaidia wakaaji na kusaidia government.
Pole sana. Je, sasa hizi familia zimesaidiwa?
Mapasa hiyo hakuna msaada wowote kwa hizo majamaa, hakuna kabisa msaada wowote kwa hizo majamaa, isipokuwa tu kufikiria kuanja angalia inafikia wapi, sababu wakati fulani walituambia tungojee, sababu kila mtu alikuwa analeta hesabu yake na hatujajua hakika kabisa ni watu wangapi. Kulikuwepo na hofu ya kusema kama wanaweza kufanya hiyo jambo, ila ikawa kunakuwa hata mmoja ambaye anasahawika inaweza kuwa shida, ila tuanze kuthibitisha kama tumekuwa na idadi ambayo ya kukamilika, na tunaamini tumeweza kabisa kufikia hiyo idadi. Tutaweza tena kuwadulia wakubwa kusudi tuangalie nini inaweza kufanyika. Tumetuma wajasusi waingie kuweza kudadisha hizo mafamie kusudi tuwe na msimamo kamili na ukweli katika hizo mafamie, na muda ijao kama kunakuwa namna ya kuwasaidia tuwe na wepesi wa kuwakaribia.
Asante sana na pole sana tena.
Asante.
Mkoani Ituri, wapiganaji wa FRPI wameendelea na hamasa kwa makundi mengine yanayoshikilia silaha kusalimisha silaha zao kwa njia ya amani na usalama. Konstantini Sabagarwa yuko mjini Bunia anaturipotia zaidi. Naam, ni ripoti yake Konstantini Sabagarwa. Na sasa tuangazie taarifa nyingine huko Butembo ambako viongozi wa mashirika ya kiraia wilaya ya Bulengera mjini Butembo wameomba wazazi kuwalinda watoto wao wakati huu wa likizo ya shule. Taarifa yake Abel Songo ina ripoti zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupewa likizo, John Kameta amesema kwa sasa kuna hatari kwa watoto wadogo wanaochezea sehemu hatarini eneo ya Keala ambako kumekuwa eneo za uchimbaji mawe na mchanga kwa ajili ya ujenzi, sehemu ambazo kwa sasa imekuwa kitovu cha mchezo kwa watoto wadogo, hasa wale ambao wako likizo la shule. Kasereka Dalzo Kahem, mwanafunzi aliyeshiriki mitihani ya kitaifa ya kiprimari na kufariki dunia kwa kuzama majini alipokuwa akifua nguo zake alipoangukia katika kisima cha maji. Mbali kutoa kwa wazazi kuwalinda watoto wao nyumbani wakati huu wa likizo ya mwisho wa mwaka wa 2025, Kameta aliomba wasimamizi wa mazingira Bulengera kufanya kazi zao vizuri. Alitaka pia viongozi wa manuspa ya Bulengera kuamrisha watu kukata miti katika shamba zao, kwani miti hiyo imekuwa ikiwaficha mabandia nyakati za usiku.
Le 4 kumwezi wa saba ya 2025, sisi kama shirika la raia tuliweza kuandikia mkubwa kama kunakuwa maeneo fulani fulani ambayo inatatiza wakaaji, notamment maconcessions za miti na vile macarrières ambazo zinakuwa en danger kwa wakaaji ambao wanakuwa pembeni na vile wale ambao wanatumika ndani ya zile macarrières, lakini mpaka leo hakuna suite fulani. Tunarappeler que ku 2024 bourgmestre yeye mwenyewe aliweza kufanya réunion na wale ambao ni wa exploitants na wale wenye carrière, na akawambia kama ule ambaye hata sécuriser carrière yake ataweza kukuwa sanctionné, mais malheureusement mpaka leo hakuna décision fulani.
Wakati huo huo, mwili wa askari jeshi wa serikali ulipatikana Jumatatu 14 Julai Pabyambwe, barabara Butembo Manguredjipa, wilayani Lubero, sababu ya kifo chake bado ikiwa haijulikani. Duru kutoka eneo hilo, mwanajeshi huyo aliuawa na watu wasiojulikana waliofyatua risasi nyingi usiku wa kuamkia Jumatatu na silaha yake kupokonywa na kusababisha hofu kwa wakazi wa kijiji cha Biambwe. Upande mwingine, mwili usiokuwa na uhai ulipatikana katika mto Lubeu na sababu kubwa ya mauaji hayo ikijitokeza ikiwa bado haijulikani hadi sasa. Uchunguzi unaendelea kufahamu na mahusika. Kijiji cha Biambwe kwa siku za mwisho kimekuwa kikishuhudia machafuko ambayo sababu yake haijulikani, watu wakikutwa wameuawa na wahusika wasiojulikana, wengi wao wakiwa wameuawa kwa risasi ama kwa visu ama kwa kunyongwa. Wakazi wa vijiji hivyo wakiomba serikali kuwajibika. Abel Songo, MTV.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupitia Wizara ya Elimu imeomba shule zote kuwakubali wasichana wajawazito, yaani waliotwikwa mimba wakiwa shuleni, kuendelea na elimu kwa ajili ya maisha yao. Josephine Malimkono ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Maziwa Makuu akiwa makao makuu mjini Goma.
Kweli tumepokea hii habari kuhusu wasichana ambao wamekuwa na mimba na warudi kwa shule. Mimi binafsi na akina mama katika region, ni sisi tulifanya hiyo plaidoyer, tulitetea hii jambo sababu tumeona akina wasichana wamebaki nyumbani na vijana waliowabebesha mimba wanaendelesha shuleni. Ndiyo maana tulienda hapo kwa ngazi za juu kwa government yetu na tukaomba hiyo mambo yawe yasawanishe, na tumeshukuru sababu mkataba huu umefanyika na wasichana na vijana wanaweza enda shuleni ingawa wanakuwa wamepata shida hiyo.
Lakini mheshimiwa, ndiyo ni kusaidia elimu kwa wote ama education pour tous, na hii haiwezi kuacha na yule ambaye hakubeba mimba naye akabeba mimba anasema tabaki shuleni.
Hapana, iko mambo ya kuweza kusisitiza watu na kuwaonesha sababu gani Huyu msichana sherti arudi shuleni. Ile itafatana na afya ya kila mtu. Ingawa msichana amebeba mimba na ana afya ya kugonjwa ya kulala kitandani, hatarudia shuleni. Me ikiwa amekuwa na nguvu na anaweza kusoma, arudi shuleni. Sababu yamesababisha akina wasichana wengi kubaki nje. Hapa tulifanya utafiti, tumefanya utafiti kwa miji fulani, tunaona kwa miji hii kuna hata 80% wa wasichana wamebeba mimba. Ni kusema eti wale wote wabaki nyumbani wasirudie tena shuleni? Hiyo ni mambo ya haki ya akina wasichana, ya akina mama, ili kesho tuwe na wasichana ambao walisoma, ambao wamepata elimu ingawa walipata shida.
Japo hii imepitishwa, lakini kuna pengine shauri unaweza kupatia wasichana?
Ndiyo, kuna shauri wasichana wasijiachilie mbele ya vijana, wawape hiyo hamu zao na wabebe mimba. Wasichana wajichunguze mbele wanafatana na mambo hiyo, sababu ni hatari na inaweza kupunguza bahati zao za kuendelea somoni. Sababu kuna ingine jambo, wakati mtoto anaanza amezaliwa, sherti mamaye awe pale. Msichana anaweza kupata hana mtu wa kumhudumia na anashindwa kuhudumia vile mtoto. Donc wasichana tunawaomba muweze kujizuiza na mambo ya ngono baada na mjamaliza shuleni, sababu hii itawaletea shida ambazo community, jamaa haitaweza kupata suluhisho.
Hata hivyo, nimezungumza na Constantine Sam akiwa mjini Bunia mkoani Ituri kuhusiana na swala hilo.
Hiyo kitu ambayo viongozi wamekamata, nawaza italeta shida kabisa, italeta shida kufatana na tabia mbaya ya wasichana. Wamekuwa wakijikamata mbaya, wakikuwa na shida fulani fulani. Utaona mtu mwanamke ama msichana iko na mimba na mnamuitikia aingie kwenye shule, hiyo ni shida kabisa. Nawaza viongozi wanaweza kamata hatua ingine ya kuweza kuongoza watu na kuweza kusaidia elimu tume kuendelea mbele. Alafu kama mtoto msichana anabeba mimba ku masomo ya msingi ya kiprimari, hasa anakuwa na mimba, huyo ataleta tabia mbaya kwa wengine. Nawaza viongozi wapime kuangalia mzuri, hata kama ni hiyo inclusivité wanasema kwa lugha ya Kifaransa, parite na ile inclusion ya wanawake vile.
Parite.
Nawaza wapime kuangalia, kwani hiyo mambo haitasaidia watu. Tukiangalia pa mji wa Ituri, wasichana wa umri ya miaka 15, 19 ni watu ambao wamekuwa sana wamepatikana na mimba fulani fulani huku na pale, alafu wakiungana na wale ambao wamepata elimu bora, italeta shida kabisa.
Na moja kwa moja tutoke tuelekee huko nchini Tanzania ambapo tunaelezwa kuwa hali ya usalama ndani ya ziwa Tanganyika imetajwa kuzorota katika siku za hivi karibuni kutokana na uwepo wa vitendo vya utekaji na uporaji wa zana za uvuvi unaofanywa na watu wanaodaiwa kuwa na silaha, hali inayosababisha baadhi yao kuacha kazi kwa kuhofia maisha yao.
Hususa sisi wavuvi tunapoenda ziwani, kwanza tunaenda roho ziko juu juu, na 100% niseme tu kwamba majambazi wanapokuja kututeka wanakuja wakiwa na imani kwamba hakuna ulinzi wote ule.
Tunahitaji ulinzi ndani ya Ziwa Tanganyika, kwa sababu wale wanapokuja kuiba wanajiamini, wanajua hapa hamna ulinzi, hamna nini, kwa sababu ulinzi ujambazi wanaanza mapema, wanaanza kuanzia mida ya saa 3 kamili hadi saa 7 za usiku.
Mimi nimeboyo mashine moja.
Hali hiyo imesababisha baadhi ya wavuvi kushindwa kuendelea na shughuli za uzalishaji mali kupitia ziwa hilo. Hata hivyo, katika ziara yake kwenye halmashauri za mkoa wa Kigoma uliopo magharibi mwa Tanzania kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Balozi Simon Sirro ambaye ni IGP mstaafu wa Tanzania amewatoa hofu wavuvi hao na kwamba suala hilo litashughulikiwa.
Lakini kimsingi inaonekana tuna tabu kidogo, wavuvi wetu wanavuka maeneo ambayo mipaka yetu wanaingia mpaka Kongo. Tumelizungumza ndugu zangu wana Kigoma, tutaona namna ya kuishughulikia. Ndugu zangu, tuna changamoto kidogo ya uhalifu. Mmesikia kidogo Kibondo, tena maandika gazeti moja mpaka nimeona kichefuchefu nasema wamempiku Sirro, sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa mimi nikasema hivi, wao wamenibipu, mimi nitawapigia, au sio?
Na viongozi wa dini mkoani Kigoma wametolewa wito wa kutumia mimbari zao kuhimiza amani na utulivu viendelee kudumu nchini Tanzania, hasa katika maeneo hayo, ili kuepuka kukatiza shughuli za maendeleo, hususan kipindi hichi ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Wito umetolewa na katibu tawala wilaya Kigoma Mgano wa Nzota wakati akifunga semina ya uchumi na miradi kwa maimamu na viongozi wa misikiti katika mkoa wa Kigoma, mahususi kwa ajili ya kuwapatia elimu viongozi hao itakayowasaidia kuanzisha miradi ya kiuchumi katika misikiti yao.
Leo hii naona yanayoendelea kwenye nchi jirani, nchi za wenzetu, hakukaliki. Watu wako barabarani wanaandamana, na mpaka inafikia hatua sasa viongozi wanatoa kauli ngumu. Niwaombe sana, tunao nafasi kubwa sana ya kuendelea kuhubiri amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Nyinyi ambao mnatuhubiria na kutengeneza imani zetu zinakuwa vizuri, mna nafasi kubwa ya kutuambia maneno ambayo yatatuliza nafsi zetu dhidi ya madhila mbalimbali ambayo yanaendelea na kukawa kuna utulivu mkubwa. Leo hii kukiwa kuna machafuko, hii miradi na maendeleo na uchumi tunaozungumza hapa, hatutakuwa na fursa ya kwenda kutekeleza.
Semina ya uchumi na miradi kwa maimamu na viongozi wa misikiti ni programu mpya iliyobuniwa na taasisi ya Kiislamu ya Jamati Answar Sunna Tanzania JASUTA mkoa wa Kigoma, ikilenga kuondoa utegemezi wa swadaka kutoka kwa waumini na msaada wa wahisani katika maendeleo ya misikiti yao. Naibu amiri wa taasisi ya Jamati Answar Sunna JASUTA mkoa wa Kigoma, Shehe Bazil Ismail, amesema wanatarajia baada ya semina hiyo kuona mabadiliko katika uendeshaji wa misikiti mbalimbali.
Ni kweli katika misikiti mingi kuna changamoto, na miongoni mwa changamoto ni swala la uchumi, kwamba misikiti mingi imejengeka katika masala ya ibada tu, ambapo haiko sana katika mambo ya uchumi. Sasa hii ni changamoto kubwa, kwa sababu ukiangalia tupo maimamu wengi, wapo maimamu wengi ambao hawana malipo, hawana posho. Yaani hata hizi shilingi ngapi ngapi vidogo vidogo hivi vinakuwa vinasumbua. Lakini tulichokiona kwamba vinasumbua ni kwa sababu misikiti haina miradi. Kwa hivyo tukaona kwamba tuandae semina hii, huenda kupitia semina hii basi misikiti itapata miradi, na ile miradi itakuwa ni sababu ya kuwawezesha wale maimamu na baadhi ya viongozi wengine katika misikiti ile.
Hatibu Hamisi Luganda, mtaalamu wa masuala ya uchumi aliyekuwa mkufunzi katika semina hiyo, amedokeza baadhi ya mada muhimu zilizolengwa kuhusu ushuhuda uliotolewa baadhi ya waliokwisha kupata semina hiyo na namna ambavyo wamefanikiwa misikiti yao kuweza kujiendesha.
Waumini ama Waislamu wafahamu kwamba Uislamu pia haupingi au dini pia haipingi maendeleo ya kiuchumi, wafahamu hilo. Kwa sababu kuna mtu mwingine akizungumza masuala ya kiuchumi anaona kama sio sehemu ya pia ya dini, lakini ni sehemu ya dini kwa sababu mambo ni mengi kwenye kusaidia jamii, inahitaji uchumi na nini, na huko kote ni sehemu ya swadaka. Lakini kipengele cha pili ambacho tumegusa pale ni mkakati, mpango mkakati wa maendeleo ya msikiti. Ambapo pia ukirudisha pia hata kwenye jamii ni mpango mkakati wa Waislamu. Lazima Waislamu wawe na mipango mikakati ya maisha, lakini pia misikiti iwe na mpango mkakati wa maendeleo yao.
Na uzuri katika hili tayari tumeanza kuona faida zake katika maeneo au vituo ambavyo walipata semina hii, ambayo kwa sasa wamekushabuni miradi na inawanufaisha, inawasaidia.
Basi na sisi tulitengeneza kikundi chetu kikasajiliwa, ikawa registered, tuka apply na sisi mradi unaenda vizuri. Nafikiri kama alivyosema katibu wangu, huenda paka mwezi wa 12 huu au mwezi wa kwanza wa pili huko tukaanza kupata matunda ya mradi huu.
Msikilizaji na mtazamaji wa MTV1 Online, kwa hiyo niseme sina la ziada kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nami kwanza mwanzo nilipoanza taarifa hii ya habari mpaka sasa ambapo natamatisha. Shukrani sana kwa wote waliohusika kukuandalia taarifa hii ya habari. Mimi ni Tryphon Odes nikiwa hapa pembezoni mwa Ziwa Tanganyika hapa mkoani Kigoma nchini Tanzania. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakie siku iliyo njema.